Ya, ebwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa ya Nyalusi Tutorial. Leo tunazungumza jinsi ya kuunga namba yako iingie WhatsApp ambayo ni GB WhatsApp. Hivi unajua kwamba kwenye video iliyopita tulishaongea ya kwamba jinsi gani ya kuunga namba yako, jinsi gani ya kudownload hii GB WhatsApp, na mpaka saa hii mimi ndo naendelea kudownload GB WhatsApp yangu kama hivi. GB WhatsApp yangu ndo hii hapa ambayo inaendelea kuwa downloaded, huku nyuma ina MB zangu 82.74 ndo na download namna hiyo. So kama hujaiona hii video ambayo mpaka tulifika hapa tuna download hii GB WhatsApp, bas kuwa mpole. Nimeacha link kwenye description hapo, ukiclick hiyo link utajifunza moja kwa moja jinsi ya kudownload GB WhatsApp. Hebu tuendelee leo. Leo tunataka tuangalie ukisha download GB WhatsApp nini unafanya, unajiungaje ungaje sasa, na settings zipi ni za muhimu zaidi ambazo utaweza kuziset pale kwenye GB WhatsApp. Yes bwana, hebu kwanza tumalize kudownload GB WhatsApp then nitakuja nikueleze vizuri. So baada ya kudownload application yako ya GB WhatsApp, kinachotakiwa ukifanye ni kuinstall. Utaiclick hiyo application, utakuta kuna kitu kimeandikwa install. Kama simu yako huwa haujaikubalisha kuinstall application kutoka kwenye Opera Mini au kwenye website zingine, kuna mahali itakwambia wewe piga tu, yani ifuate inachokisema, alafu washa tiki, then gusa imeandikwa install. So subiri mzigo wako install. Kumbuka hizi process zote ni ili uwe unatumia GB WhatsApp. Haya, app installed, gusa neno open. Oh, mbona inaondoka ghafla? So ngoja tukatafute GB WhatsApp yetu. GB WhatsApp hii hapa. Aha, then error occur GB WhatsApp old version is incompatible, it may cause this go to Play Store, upgrading app or installing and understand its name. Hii ni kitu gani? Error occurred with GB WhatsApp old version or incompatibility may cause this. Oh my goodness. So ukiona imezingua namna hii, unaingia tena kudownload GB WhatsApp nyingine kutoka kwenye website nyingine. So ngoja tukapakue GB WhatsApp tena, kwa sababu hii imetuzingua, inasema error occurred with GB WhatsApp. So tumeamua kuingia kwenye website nyingine kwa sababu wanaotoa GB WhatsApp ni website nyingi. Tumeamua kwenda kwenye website hii hapa ambayo inaitwa GB WhatsApp. Hii hapa inaitwa gbwhatsapp.net, na kitu ambacho nikidownload kipo huku ambacho ni hiki hapa. Hichi hapa leo kina MB 92. Sasa mzigo ni mwingi huu. Hebu ngoja tuangalie itakuwa kwaje kama itakubali tena. Kile ambacho mimi nitakifanya ni nataka ikubali. Mpaka ikubali nitakwambia wapi uende. Yes, so wait hapo. Okay, ile ya mara kwanza iligoma ambayo ni hii hapa, ilikuwa inaitwa GB ina MB 82. Leo tumedownload hii hapa ambayo ina GB 9, MB 92. I'm going to download to install, then tuone nini kinaendelea. So tutagusa hapa neno install, tuone je, hii kitu imekubali. Kama imekubali nitakuachia link kwenye description ambapo WhatsApp hii ilikubali. Yaani mimi sitaki uhangaike, yani kwamba umekuja kwenye channel yangu then sitaki uhangaike. Mzigo huu hapa. Aha, ngoja tu open tuone inasemaje, na hii inagoma au inasema semaje. Boom, yeke yeke, mzigo umekubali. Sasa baada ya hapo, kama imekubali, unagusa neno allow. Wewe ikubalie tu, nenda kwenye English. Kama unapenda Kiswahili gusa Kiswahili, lakini mimi sipendi Kiswahili kwa sababu Kiswahili bwana maneno yake yanakuwa magumu magumu sana. Gusa English, alafu gusa agree and continue. Then hapa unaenda kuandika namba yako wewe ya simu. So kama unatumia namba sifuri sifuri ngapi ngapi, andika namba yako ya simu hapo. Ngoja mimi niweke namba yangu ya simu hapo kwenye hapa ilipoandikwa phone number. Sasa hizi inakuwa ni kama WhatsApp tu ya kawaida. So unaandika namba yako hapo. So ukisha gusa pale alafu gusa next, utakuta imekwambia makorokoro kama haya hapa. Wewe gusa tu Continue. So ukifika hapo mahali utapiga continue, utapiga allow, alafu ukifika hapo gusa skip. Mara nyingi inasumbuaga, si previous, inakuuliza kama ushawekaga usha backup baadhi ya message. Ku backup message maana yake ni kuzihifadhi message zako Google Play. Sasa haya makolokolo yote hayakuhusu, wewe gusa sehemu moja imeandikwa skip. Hapo hapo juu skip. Ukifika hapa andika jina lako ambalo unapenda kulitumia. Let's say unapenda kutumia jina labda Nyalusi. Wewe utaandika jina lako mwenyewe. Hii jina lako mwenyewe halina msaada kwa mtu ambaye amesha save namba yako. Kama mimi nimesha save namba yako kwa jina la labda Kibonde, nitakuona kwa jina lile lile Bondei au Kibonde. Lakini kama wewe upo kwenye group ambalo watu hawajasave namba yako, ndio wataona ile jina ambalo umeliandika hapa Nyalusi. So gusa next. Alafu subiri maajabu hapo, mzigo uzunguke uone mambo yameshakuwa boom yeke yeke. Bwana, hii ndio njia ambayo nilikwambia nitakufundisha jinsi ya kuunga namba yako kwenye GB WhatsApp. Kumbuka nilishakufundisha tangu kwenye kudownload mpaka nikakwambia Kigoma kudownload tunafanya fanyeje mpaka jinsi ya kujiunga sasa GB WhatsApp. Yaani hapa kisha funguka ni kwamba moja kwa moja wewe umeshajiunga GB WhatsApp. Sasa kwenye video ijayo nakuja kukuonyesha setting ambazo kwenye GB WhatsApp zinakuwa ni muhimu sana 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 sana. Yes, kwa hiyo setting hizo ziko wapi? Nitakufundisha kwenye video ijayo. Usisahau kusubscribe. Bye bye.